Kenya, Wakenya, sikiza hii story, sikiza vizuri sana. Wetangula leo alikuwa Kisii, Osoro alikuwa Kisii, hawa ma women rep wote Nyamira na Kisii walikuwa pale, viongozi wote kutoka Kenya Kwanza walikuwa Kisii, Bobasi constituency. Unajua tukisema Ruto is a one term president, mnafikirianga tunasemanga uongo na porojo. Angalia what happened, eh? Hii timu yote walienda mpaka Kisii. Of course people were paid last evening waattend mikutano. Unajua kwa nini serikali ya Ruto ama our ma MPs waliamua kukalisha watu kwa uwanja in the name of economic empowerment, wakaacha kusimama juu ya magari venye walikuwa wamezoea kufanya? Sababu first they must manage people before watu wakae kwa mkutano, because wasipofanya hivyo kumanage people kutatokea na rebellion, resistance. It is the reason as to why you are seeing in any place in Kenya where there is economic empowerment, hii yenye wanatembeza hapa yenye ni ya porojo na vipindi, lazima waorganize watu wakae kwa uwanja to avoid embarrassment and frustrations. So in Kisii, they paid people last evening before the material day today. Pale kwa ground, hii ndio nataka msikize muhimu. Osoro amesimama, kuna juanga ile tone, communication tone, unaongelesha watu kwa ground, watu wachangamuka. Unaona venye Gachagua akiongea, venye crowd na applause, cheers and natural cheers and everything. Osoro alijaribu kuongea, anaongea zaidi ya audience, loudest voice but response is dull. Nikisema harambee mnasema two term. Osoro alikuwa anasema hivyo. So akasema harambee mara ya kwanza, crowd ikazima kama maji imeweka mtungi. So akasema labda ameongea Kiswahili, I mean Kisii, na unajua ako Kisii, akasema labda ameongea Kikisii watu hawakuelewa, so aje aongee Kiswahili. Akasema harambee. Unaona? Nikisema harambee my friends, watu sasa watu wakasikia hiyo mauchungu, wewe unatuongelesha namna gani hapa, eh? Tumenyamaza sababu hatukuwa tunataka tukuaibishe, so tumeamua kunyamaza. So wakati Osoro amerudia, mbona mnanyamaza nikiongea? Hivyo ndio Osoro ameuliza Chief Whip, kampeni ya Ruto, mbona anauliza crowd, mbona mnanyamaza nikiwauliza harambee, mseme two term? Akasema, akarudia mara ya pili harambee, watu wakasema one term. Imagine when you are prepared kwa watu watakucheer and you have paid them, in return you get a such kind of response and you are a speaker na media iko hapo mpaka yeyote mwenye ako pale, you don't need any science to know the ground imekataa William Ruto. So intelligence yangu venye nimeituma pale ikakusanya information, sababu ni kitu iko kwa public domain. Watu walisema sisi tulilipwa pesa, pesa ikija, venye Gachagua alituambia pesa ikija kuleni, kaeni mkutano, unalipwa uondoke. Acha niwaambie, if this is exactly what's happening in Kisii, that even when people are paid still they can say one term. Ruto, stop wasting time, brother. You don't have campaigners kwa ground. You don't have votes kwa ground. Place kama Kisii, wachana nayo kabisa. Wachana nayo. Hao wabunge unaona akina Jerusha Momanyi, akina Donya, akina Osoro, akina Zairi, akina Japhet Nyakundi. Acha wanakula pesa yako. Ground hakuna kitu, hakuna kabisa. That one I can tell you. You know I'm an intelligent man and I understand politics. I understand when people are willing to vote. Nothing you will do in Kisii to change people's mind from, hata kama si Matiang'i, people walikuwa wame switch off na maneno yako. Thank God Matiang'i aliingia akapata already people are fertile for Matiang'i leadership. So wale watu wote wakaingia pale. Imagine hiyo ni Kisii. Leo leo hii kimbia pale Kakamega, mahali Raila Odinga alikuwa. Mumeona turnout venye imekuwa poor, so poor. He? ODM turnout. Chama inajulikana, Raila akiitisha mkutano nchi inafurika Kakamega. For the first round, poor turnout, response dull. Alafu someone is here telling us a story hapa shenanigans, eti William Ruto akona kura eti 10 bila break.
Ya nani? 10 bila break ya nani? Nauliza ni ya nani? Hata kama we are fools, we can't understand anything, we can't read the mood, we can't see. Eh? Hakuna ground ya Ruto. Watu walienda kitambo. Making kuweka msumari moto kwenye kidonda. Eti serikali inaenda kuempower people na pesa wakiharibu education sector. Eti wazazi waende kujilipia school fees. Wanatoa pesa kwa ministry ya education, wanaenda kulipa watu kwa ground across the country for political scores, alafu wanarudi hapa wanasema eti wazazi walipe school fees. Hiyo ni akili gani? Bure kabisa, bure sana.